Katu hatutoki. Haya yamesemwa na maskwota katika msitu wa Mau wanaopinga vikali uamuzi wa Mahakama Kuu uliowaamuru kuondoka kwenye hifadhi yao katika makataa ya siku 90. Wakazi hao wanadai kwamba hatimiliki zao ni halali na kwamba hakuna jambo litakalobadilika hata serikali isemeje.
Wanaoishi kwenye kambi ndani ya Mau wameapa kutoondoka kwenye makazi yao baada ya wengi wao kuuza mashamba yao ya awali.
Ni fake kwa njia gani? Binadamu raia kama mimi sijui kama ni fake. Hajui fake ni nini na serikali ilikuwa inapeana.
Familia hizo ambazo hutegemea kilimo kujikimu sasa zinaishi kwa hofu ya kufurushwa na serikali.
Kama serikali inasema nataka kupanda hiyo miti, utapanda kwa hiyo shamba. Lakini sisi sitaki shamba ngine, sitaki shamba ngine. Shamba ni hiyo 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 tu.
Uhifadhi wa msitu huo umeibua utata kati ya serikali ya kitaifa na maskwota miaka ya hivi karibuni.
Hatuna penye tunaishi na hatujui mahali tunaenda. Tumejua tu tukiwa hapa ni kama nyumbani.
James Kahonge, NTV.